Miongoni mwa habari ambayo imeweza kuleta taharuki kwa Watanzania ni video ambayo ilionekana katika picha ya video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mwalimu akimwadhibu mwanafunzi kinyume na taratibu. Tukio hilo lilitokea tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022 ambapo mwalimu huyo alipiga viboko wanafunzi zaidi ya mmoja. Na upigaji wake ndio ulioleta taharuki kwa umma wa Tanzania. Katika video ile kuna baadhi ya walimu waliokuwa pembeni walisikika wakicheka wakati mwalimu huyo akiwapiga wanafunzi. Mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye ametoa ufafanuzi kuhusu mwalimu huyo alionekana katika video akipiga mwanafunzi viboko, alisema ya kwamba yupo wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, kata ya Kanjanja, shule ya msingi Kanjanja. Mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila amesema ya kwamba mwalimu aliyepiga viboko wanafunzi ni mwalimu Isaya Benjamin Emmanuel, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kanjanja, na walimu walioonekana na kusikika wakifurahia tukio hilo wakati mwalimu mkuu akiwachapa wanafunzi hao walikuwa ni walimu wanne ambao ni mwalimu Godson Robinson, Beatrice Oswald Kaburanyange, James Josia na Delfina Leus. Wanafunzi waliochapwa ni Salomon Kakwezi darasa la 4 umri wa miaka 9 na Arnold Kweyamba darasa la 4 umri wa miaka 10. Mwalimu aliwachapa viboko wanafunzi kwa sababu hawakufanya kazi ya nyumbani waliopewa wakati wa likizo. Akaona adhabu kubwa ya kuwaadhibu ni kuwachapa wanafunzi namna alivyowachapa. Kwa mujibu wa waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 kuhusu adhabu ya viboko ni kuwa itazingatia ukubwa wa kosa, umri, jinsi ya afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Kosa la kwanza la mwalimu Isaya alipiga viboko zaidi ya 4 kinyume na waraka wa elimu. Adhabu ya viboko itatolewa na mwalimu mkuu au mwalimu mwingine atakayeteuliwa na mwalimu mkuu kwa maandishi kila mara kosa linapostahili adhabu hii litakapotendeka. Mwalimu mkuu alistahili kwa kuwa ni mamlaka ya nidhamu ya kuadhibu, lakini kosa lake ni aina ya upigaji wake ulikuwa ni wa kuwakanyaga wanafunzi miguuni, kuwapiga kwenye miguu, jambo ambalo lingeweza kupelekea kwa afya za wanafunzi hao. E bwana, hiyo ni moja ya story ambayo imeweza kuhuzunisha watu wengi sana. Hii video imesambaa katika mitandao mbalimbali ikimuonyesha mwalimu huyu akiwatandika watoto viboko miguuni. Na tukio hilo limetokea mkoa wa Kagera, kata ya Kanjanja, shule ya msingi Kanjanja. E bwana, usisahau kusubscribe chaneli hii kwa habari mbalimbali, na pia kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, asante sana kwa time yako. Tukutane tena katika habari nyingine.